Usitumie fursa uliyopewa na Uislamu ya wewe kutiiwa na mke wako ikawa kama kwamba amebadilika mke amekuwa ni mtumwa wako, au kama vile umeuziwa. Ukizungumza kidogo, kwanza mimi nimetoa mahari yangu, yale mahari yamewekwa tu, wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao, kile ni kipawa tu Allah amekiweka. Ndio maana bora ya mahari ni ile aisarhun, iliyokuwa nyepesi, kwa sababu si kitu. Mahari mimi nataka 15,000 tu, si aibu, na wala kesho na kesho kutwa huwezi kujigamba mbele za watu kwamba nitoa mahari yangu shilingi ngapi? 15,000, hata mbuzi ununui. Mahari imewekwa katika sheria ya Kiislamu basi tu ili kujenga, kuonyesha kwamba kuna upendo fulani, kwamba wewe waweza kusimamia masuala yako, wewe ni mume, watoa kitu, lakini si kitu cha kujifakharisha wewe umfanye mke kwamba ndiye mtumwa kwako, huna unimsikiliza. Mimi nimetoa mahari yangu, mimi nimetoa mahari yangu. Mahari yako shilingi ngapi? Tujalie ni milioni 10, ndio thamani ya mwanamke? La, ni zaidi ya hapo. Sasa tusitumie ile nafasi ya kwamba huyu yuko chini katika taa tukaanza kuwanyanyasa wanawake, kwa sababu hawa wanawake tunaowaoa ndio hawa hawa wengine ni mama zetu, hawa hawa wengine ndio dada zetu, na hawa hawa ndio watakaotuzalia watoto wetu sisi. Na dhulma mara nyingi hulipwa hapa hapa duniani. Wewe unapowafanyia watoto wa watu dhulma ukawanyanyasa, na wewe utakuja kufanyiwa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo mwanamume anatakiwa aliangalie, na ataliangalia katika msingi huu wa ashiruhunna bil ma'ruf, tangamaneni nao kwa wema.